Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaingia darasa la nne sehemu ya kwanza. Albaitu, nyumba, fil baiti, nyumbani au katika nyumba. Hapa kuna utofauti, hapa kuna dhamma, hapa kuna kasra. Kwa nini hapa kuna dhamma na kwa nini hapa kuna kasra? Jina kama jina mwisho wake kutakuwa na dhamma, lakini ikitanguliwa na herufi jarwi, hurufu jarwi ambao miongoni mwake ndio hiyo fi, kuna nyingine ala, kuna nyingine ila, ila kwa hapa kuna fi, basi hii herufi ya mwisho ya kwenye jina itabeba alama ya kasra. Sawa, itabeba alama ya kasra kwa sababu hili jina limetanguliwa na hurufu jarwi ambayo ni fi. Vile vile almaktabu, meza, ala almaktabi, juu ya meza. Ala ni miongoni mwa herufi za jarwi, kwa hiyo ndio maana imesababisha hili jina kuwa na alama ya kasra. Kwenye somo la nahwu ambayo pia nafundisha, tutazisoma hizi hurufu jarwi na tutazielewa kwa zaidi, ila kwa hapa fahamu hivyo. Almasjidu, msikiti, fil masjidi, msikitini, fi masjidi. Asariru, kitanda, ala sariri, juu ya kitanda. Aina Muhammadun, Muhammad yuko wapi? Huwa fil ghurfati, huwa fil ghurfati, yupo chumbani. Naye Muhammad yupo chumbani. Wa aina Yasirun, ni yuko wapi Yasir? Huwa fil hammami, naye yuko bafuni. Wa aina Amina, na yuko wapi Amina? Hiya fil matbakhi, naye Amina yupo jikoni. Ndio hili jiko pale limeonyeshwa hapa, almatbakhu, jikoni. Aina alkitabu, kiko wapi kitabu? Huwa ala almaktabi, nacho hicho kitabu kipo juu ya meza. Wa aina saa, na iko wapi saa? Hiya ala sariri, ipo juu ya kitanda. Na tamarin, mazoezi. Ajib anil asliyati alatiya, toa majibu au jibu katika haya mazoezi yafuatayo. Aina alkitabu, kitabu kiko wapi? Mfano mtu anakuuliza aina alkitabu, kitabu kiko wapi? Alkitabu ala almaktabi, kitabu kipo juu ya meza. Aina Muhammad, mtu anakuja na anamtafuta Muhammad, kakuona bwana, anakuuliza aina Muhammad, Muhammad yuko wapi? Utamjibu vipi? Muhammad fil ghurfati, Muhammad yupo chumbani. Aina saa, iko wapi saa? As-saatu ala sariri, saa ipo juu ya kitanda. Aina Yasir, iko wapi Yasir? Yasir fil hammami, Yasir yupo bafuni, au vyovyote tu. Yasiru fi sayarati, Yasir yupo kwenye gari. Aina Amina, yuko wapi Amina? Amina fil matbakhi, Amina yupo jikoni. Aminatu fil ghurfati, hapa Aminatu, je, Amina fil ghurfati yupo chumbani? Aminatu fil ghurfati, je, Amina yupo chumbani? Tuambia naam, ndiyo. Aminatu fil ghurfati, Amina yupo chumbani. Ila kama hayupo chumbani utamjibu la, hapana. Aminatu fi sayarati, Amina yupo kwenye gari. Au Aminatu fil matbakhi, Amina yupo jikoni. Au Aminatu fil madrasa au fil madrasati, Amina yupo shuleni. Naam, tunaendelea. Ayasiru fil matbakhi, je, Yasir yupo jikoni? Utamjibu kulingana na wewe utakavyojua. Kama yupo jikoni tunaambia naam, kama hayupo tunaambia la. Man fil ghurfati, nani yupo chumbani? Nani yupo chumbani? Yasir fil ghurfati, Yasir yupo chumbani. Wa man fil hammam, na nani yupo bafuni? Husainu fil hammami, Husaini yuko Bafuni. Madha ala almaktabi, kuna nini juu ya meza? Au ni kitu gani hiki juu ya meza? Utamjibu kwa kulingana na kitu ambacho wewe umekiona juu ya meza. Utamwambia labda alqalamu ala almaktabi, kalamu ipo juu ya meza. Madha ala sarir, ni kuna nini juu ya kitanda, au ni kitu gani kipo juu ya kitanda? Utamjibu kulingana na kitu ambacho umekiona. Labda tumwambia alkursiyu ala sarir, kiti kipo juu ya kitanda. Naam, tukija namba 2, iqra waktub ma'a dabti awakhir alkalimat, soma na uandike pamoja na alama mwishoni mwa maneno. Kwa hiyo utasoma haya maneno pamoja na kuyaandika. Ila hapa utaonyesha utofauti wa jina ambalo halijatanguliwa na herufi na jina ambalo limetanguliwa na herufi. Katika ile herufi yake ya mwisho ya jina kuna alama gani utaionyesha pale. Mfano almadrasatu, almadrasatu hapa naweka dhamma, lakini nikija kusema neno hili nitasema fil madrasati, fil madrasati, itaweka kasra kwenye herufi ya mwisho ya jina. Kwa nini? Sababu jina hili limetanguliwa na herufi, hurufu jarri. Kwa vile vile kwenye fil baiti, ila hapa albaitu. Kwa hiyo hizi ambazo zimebaki mtazifanya nyiwe wenyewe wanafunzi. Naam. Kija na hapo tunaambiwa iqra waktub, soma na uandike. Sentensi ya kwanza, at-talibu fil jami'ati, at-talibu fil jami'ati. Kwa hiyo hizi sentensi hazijawekwa alama, kwa hiyo utaziweka alama. Haya, at-talibu fil jami'ati, mwanafunzi yupo chuo kikuu. Arrajulu fil masjidi, mwanaume yupo msikitini. Aina tajiru, aina tajiru, yuko wapi mfanyabiashara? Huwa fi dukan, mfanyabiashara huyo yupo dukani. Alqalamu ala almaktabi, kalamu ipo juu ya meza. Aina Zainab, yuko wapi Zainab? Hiya fil ghurfati, yuko chumbani, naye yuko chumbani. Aina alwaraq, iko wapi karatasi? Huwa ala almaktabi, nayo hiyo karatasi ipo juu ya meza. Aina almudarrisu, yuko wapi mwalimu? Huwa fil fasli, naye yuko darasani. Aina Yasiru, yuko wapi Yasir? Huwa fil mirhadhi, Yasir yupo msalani. Kwa hapa kuna utofauti wa bafuni na msalani, bafu na choo. Utaka kusema bafu utasema alhammam, alhammamu, bafu. Ila choo utasema almirhad, almirhad. Lakini si vibaya kumaanisha alhammam ndio hiyo choo, hiyo bafu, si vibaya, sawa. Lakini pia unaweza ukatofautisha alhammam na almirhad, sawa. Kwa hiyo tukisema aina Yasir, yuko wapi Yasir? Huwa fil mirhadhi, naye yuko chooni au msalani. Ashamsu walqamaru fi samai, jua na mwezi ziko mbinguni. Man fil fasli, nani yuko darasani? Kwa hiyo hapa tumesoma, ila kwenye kuandika mtaandika nyewe wanafunzi. Kwa hiyo pia baadaye mtazisoma tena. Naam, kwa leo tutaishia hapa. Pia tutaendelea na mazoezi na vipengele vingine kwenye hii darasa. Barakallahu fikum.